Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala almustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa waandishi, tumekutana hapa leo chini ya Tanzania Islamic Studies Teaching Association TISTA, na leo hii tuna kazi moja kubwa au kazi maalum ya kutoa taarifa ya matokeo ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi, somo la elimu ya dini ya Kiislamu, lugha ya Kiarabu na madrasa uliofanyika tarehe 14 mpaka tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Ikiwa na maana TISTA inalo jukumu au TISTA ni chombo kilicho na jukumu la kuendesha mitaala ya somo ya elimu ya dini ya Kiislamu, lugha ya Kiarabu na madrasa uliokuwa chini ya Islamic Education Panel. Chombo hiki kilizinduliwa rasmi, yani kwa maana hichi chombo cha TISTA kilizinduliwa rasmi tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2023 na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Adolf Mkenda Mbunge. TISTA inatangaza matokeo ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi ya somo la dini ya Kiislamu uliofanyika tarehe 18, tarehe 14 mwezi wa 8 2024. Matokeo haya ni matokeo ya 14 mfululizo tangu kuanza rasmi kwa mtihani huo kitaifa kwa kibali cha Kamishna wa Elimu kilichotolewa tarehe 13 mwezi wa 9, mwezi wa 6 mwaka 2011. Eneo la pili ni usajili na mahudhurio. Jumla ya shule 4583 kutoka katika halmashauri 162 kutoka mikoa 28 ya Tanzania bara na visiwani zilisajiliwa kufanya mtihani huo. Jumla ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa somo ya elimu ya dini ya Kiislamu walikuwa 178,803, wakiwemo wasichana 96,535 sawa na asilimia 54 na wavulana 82,268 sawa na asilimia 46 ya watahiniwa wote. Watahiniwa wenye hitaji maalum walikuwa 7 sawa na asilimia 0.004. Watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 163,430 sawa na asilimia 91.4 ya wanafunzi wote waliosajiliwa, ambapo wasichana kati yao walikuwa 89,887 sawa na asilimia 55 na wavulana 73,543 sawa na asilimia 45 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani huu. Watahiniwa wenye mahitaji maalum walifanya mtihani huo walikuwa 7 sawa na asilimia 100. Wale waliosajiliwa ndio wote waliofanya mtihani. Idadi ya watahiniwa ambao hawakufanya mitihani kutokana na sababu mbalimbali ilikuwa ni 15,373 sawa na asilimia 8.6. Idadi ya halmashauri zilizoshiriki katika mtihani huu imeongezeka kutoka halmashauri 159 kwa mwaka 2023 hadi kufikia halmashauri 162 mwaka huu wa 2024 sawa na ongezeko la asilimia 1.9. Idadi ya shule zilizofanya imeongezeka kutoka shule 3975 kwa mwaka 2023 hadi kufikia shule 4583 kwa mwaka 2024 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 15.3. Idadi ya watahiniwa nayo imeongezeka kutoka watahiniwa 157,823 kwa mwaka 2023 hadi watahiniwa 163,430 kwa mwaka 2024, sawa na asilimia 3.6. Matokeo ya elimu ya dini ya Kiislamu. Ufaulu wa jumla mtihani ulikuwa na alama 50. Matokeo yametolewa kwa madaraja A mpaka E. Mtahiniwa anahesabiwa kuwa amefaulu ikiwa amepata daraja A, B, C au D. Ufaulu. Idadi ya watahiniwa waliofaulu kwa kupata madaraja A hadi D ni 153,703, sawa na asilimia 94.1 ya watahiniwa wote ambao walikuwa 163,430. Idadi ya watahiniwa waliopata daraja E ni 9,727, sawa na asilimia 5.9 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani. Matokeo ya somo ya lugha ya Kiarabu, kama nilivyosema, TISTA inasimamia maarifa ya Kiislamu, lugha ya Kiarabu, lakini pia na mfumo wa madrasa ulio rasmi. Jumla ya shule 29 kutoka katika mikoa 10 ya Tanzania bara na visiwani zilisajiliwa kufanya mtihani huu. Jumla ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa somo la lugha ya Kiarabu walikuwa 1080, ambapo wasichana ni 569 sawa na asilimia 52.7 na wavulana 511 sawa na asilimia 47.3 ya watahiniwa wote. Watahiniwa waliofanya mtihani ni 1069, ambapo wasichana 564 sawa na asilimia 52.8 na wavulana 505 sawa na asilimia 47.2 ya watahiniwa wote. Idadi ya watahiniwa ambao hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali walikuwa 11 sawa na asilimia 1.0. Idadi ya shule zilizofanya mtihani huu zimeongezeka kutoka shule 24 mwaka 2023 hadi kufikia shule 29 sawa na ongezeko la asilimia 20.8. Halikadhalika, idadi ya watahiniwa imeongezeka kutoka 2023 wakiwa watahiniwa 697 hadi kufikia watahiniwa 1066 katika mwaka 24 sawa na ongezeko la asilimia 53.4. Mtihani ulikuwa na jumla na alama 50. Matokeo yametolewa kwa madaraja A hadi E. Mtahiniwa anahesabika kuwa amefaulu ikiwa amepata daraja A, B, C au D. Ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.5 kutoka asilimia 96.7 ya mwaka uliopita. Watahiniwa waliofaulu kwa kupata daraja A mpaka D mwaka 2023 hadi kufikia asilimia 97.2 kwa mwaka 2024. Idadi ya watahiniwa waliopata daraja E ni 30 sawa na asilimia 2.8 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani. Matokeo ya mtihani wa madrasa. Kama nilivyosema, TISTA inashughulika pia na uratibu wa madrasa katika mfumo rasmi. Jumla ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa kuhitimu madrasa walikuwa 217. Watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa ni 187 sawa na asilimia 86.18. Idadi ya watahiniwa ambao hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali ni 30 sawa na asilimia 13.82. Idadi ya mikoa iliyoshiriki mtihani huu iliongezeka kwa asilimia 71.43 kutoka mikoa 7 mwaka 2023 hadi mikoa 12. Mikoa ya kwanza ilikuwa 7, sasa imefika mikoa 12 kwa mwaka 2024. Idadi ya madrasa nayo imeongezeka kwa asilimia 61.5 kutoka madrasa 13 mwaka 2023 hadi kufikia madrasa 21 mwaka 2024. Hali kadhalika idadi ya watahiniwa nayo imeongezeka kwa asilimia 96.8 kutoka watahiniwa 95 mwaka 2023 hadi watahiniwa 187 mwaka 2024. Mtihani ulikuwa na masomo matatu ambayo ni Qur'ani, lugha ya Kiarabu na elimu ya dini ya Kiislamu. Alama za mtihani huu zimepatikana kwa kutafutwa wastani wa alama ya masomo yote matatu ambao kila mmoja lilikuwa na alama za jumla 50. Matokeo yametolewa kwa madaraja ya A hadi E. Mtahiniwa anahesabika kuwa amefaulu ikiwa amepata madaraja A, B, C au D. Idadi watahiniwa waliofaulu kwa kupata madaraja A hadi D ni 169, sawa na asilimia 90.4 ya watahiniwa wote 187. Idadi ya watahiniwa waliopata daraja E ni 18, sawa na asilimia 9.6 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani. Pongezi na shukurani. Pamoja na matokeo haya yanayoashiria uwepo wa mafanikio kwa kuwa na ongezeko la watahiniwa na ufaulu, TISTA inawashukuru wadau wote, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya TAMISEMI, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi wa halmashauri, idara ya elimu ya msingi, walimu wakuu, walezi, walimu walezi, wasimamizi wa mitihani na wasahihishaji kwa ujumla wa mitihani hiyo. Walimu wote waliofundisha masomo hayo, wanahabari pamoja na wadau wote walioshiriki kwa hali na mali kufanikisha mtihani hiyo. Tunatumia fursa hii kuwaomba waendelee na moyo huo huo wa kujitolea na kujitoa katika kufanikisha jukumu hili muhimu la kimalezi yenye lengo la kuandaa kizazi cha Watanzania wenye uweledi mkubwa na maadili mema. Tunapenda kutumia fursa hii pia adhimu kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maboresho ya mitaala inayofanywa ambapo kupitia hatua hiyo zimeanzishwa tahasusi mpya au combination, tahasusi mpya zinazohusisha masomo ya dini ngazi ya sekondari ya juu kidato cha 5 na 6, pamoja na kutoa kibali cha kubadili lugha ya kufundishia somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha 5 na cha 6 kutoka lugha ya Kiingereza kuwa lugha ya Kiswahili kuanzia mwaka 2025, mwaka unaokuja. Pia matarajio yetu makubwa kuwa kuanzia mwaka 2025 serikali itaanza kutahini somo la elimu ya dini ya Kiislamu ya shule za msingi kupitia Baraza la Mitihani. TISTA huko nyuma ikiwa Education Panel imekuwa ikisimamia mpaka hivi tunapokwenda, lakini kimchakato ni kwamba tunataraji mwakani sasa wizara itasimamia jambo hili na jambo hili litafanywa na serikali moja kwa moja. Kwa hivyo inawezekana kikao chetu cha leo tutakuwa tunaagana vizuri, mwakani mtahudhuria kwenye NECTA ili mkapate ripoti ya namna hii. Aidha, TISTA inawapongeza watahiniwa wote waliofanya mitihani kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu za mitihani kwa kipindi chote cha uendeshaji wa mitihani hiyo, kwa kuwa pamoja na mambo mengi yanayojitokeza katika mitihani, katika mtihani wa mwaka huu hapa kujitokeza wimbi la wizi wa mitihani, upotevu, kuibia wala jambo lolote lilikuwa nje ya taratibu za mitihani. Ndio maana inatupa fursa ya kuwashukuru wasimamizi, walimu na hasa wanafunzi kwa kufanya jambo hilo kwa umakini mkubwa. Jambo la kumalizia, upatikanaji wa matokeo. Matokeo kwa kila shule Yanapatikana katika tovuti ya TISTA ambayo nakala yake tutakupeni nyote ili mtusaidie kuitangaza, na wanafunzi, wazazi, wadau wanaweza kuwa na nafasi ya kuingia kwenye tovuti ya TISTA na watajionea details ya kila shule, kila mwanafunzi, kila somo na yote yaliyofanyika katika mtihani. Hii inatolewa na mwenyekiti wa Tanzania Islamic Studies Teaching Association TISTA leo tarehe 29 mwezi wa 8 2024. Mimi ni Sheikh Musa Yusuf Kundecha ambaye ni makamu mwenyekiti wa TISTA. Aha. Na pembeni mwangu ninao maafisa kutoka TISTA ambao ndio walikuwa wana kazi hiyo ya kuangalia mambo hayo matatu nimesema: elimu ya dini ya Kiislamu kwa ngazi zote, lugha ya Kiarabu na mfumo wa madrasa. Niwaambieni kisiasa, naomba kuwasilisha. Karibuni kama kuna mtu ana jambo la kuniuliza. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Said Sheikh Kundecha,
Naam.
mwenyekiti. Nimesahau kidogo, mwenyekiti ni nani? Nimesahau kidogo.
Mwenyekiti wa TISTA ni Mheshimiwa Mohamed Kasim Rajab au Mohamed Rajab Kasim ndio mwenyekiti wa TISTA. Mimi ni makamu wake.
Amiri, mimi na maswali mawili ya msingi alafu na moja la nyongeza.
Jaribu.
Moja, nataka kujua kwamba ni sababu zipi zilizochangia ongezeko la ufaulu. Sababu zilizofanya ongezeko la ufaulu ni vipi? Lakini swali la pili, TISTA inasimamia elimu ya dini ya Kiislamu, lugha ya Kiarabu pamoja na madrasa kama ilivyosema. Kuna tofauti gani kati ya elimu ya dini ya Kiislamu na kuratibu elimu ya madrasa? Na lile dogo la nyongeza, jana nilipata kusikia tangazo moja la kazi likitangazwa katika chombo kimoja cha habari kwamba zinatangazwa sifa za kielimu, lakini mwishoni unamalizia kwamba isiyokuwa na elimu ya dini, yani kana kwamba elimu ya dini waajiri hawaitambui. Sasa hii mnaona vipi? Hamuoni kama inaweza ikawa inarudisha jitihada za wanafunzi kusoma elimu ya dini hali ya kuwa waajiri wanaibagua?
Sawa. Aha. Kwa hivyo tujibu kwanza hayo. Kama tulivyosema, TISTA imekuwa ndiyo msimamizi na mratibu mkuu wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa ngazi za awali mpaka ngazi za juu, na imekuwa ikijiendelea kujipanga na kuboresha mfumo wa kazi yake hatua kwa hatua. Kwa hiyo kusikia kuna ongezeko la ufaulu kwetu kama TISTA linatupa picha kwamba kiwango cha nguvu tulichokiongeza katika kuboresha ufundishaji, upatikanaji wa vifaa, mazingira mazuri ya kufundisha na kujifunza yamesaidia kutupa matokeo haya. Tunazungumza hii kazi, Mheshimiwa Mwandishi, tunazungumza kazi ya kinchi, sio kazi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sio kazi ndogo kidogo, ni kazi kubwa kidogo, na tunahitaji kuwa na vifaa vya kutosha, na ndio maana huku mwisho tumemaliza kuleta shukrani zetu kwa serikali wakati italifanya jambo hili sasa kuwa ni rasmi kama yalivyo masomo ya hesabu na Kiswahili na Kiingereza. Tunaamini ufaulu huu utapanda zaidi kwa sababu mahitaji yatakuwepo ya kutosha, ikiwemo walimu, zana za kujifunzia na za kufundishia zinaweza kusaidia. Kwa hivyo maboresho yaliyofanyika katika maelekezo kwa walimu, vifaa vya kujifunzia na kufundishia vimechangia sana kwenye ufaulu huu kuongezeka katika kipindi hichi. Eneo lako la pili lilikuwa linagusa
Tofauti ya elimu ya dini na elimu ya madrasa.
elimu ya dini na elimu ya madrasa. Kama tunasema TISTA imejipa jukumu la kusimamia maeneo matatu: elimu ya dini ya Kiislamu ambayo iliyo katika mfumo wa elimu ya nchi, madrasa Ndio maana utaona hata idadi yake tunatoa idadi ya madrasa ya chache, lakini madrasa ni nyingi pengine kuliko shule za msingi za kiserikali, lakini hazijawa katika mfumo rasmi. TISTA ina lengo ya kuziratibu madrasa zote kwa ujumla wake zije katika mfumo rasmi. Hizi ni madrasa ambazo zimo katika mfumo rasmi unaotumika na kutumia mitaala na silabasi na mifumo yote ya kielimu, ambapo tungelipenda madrasa zote kwa ujumla wake zije katika utaratibu huo. Kwa hivyo tumeanza na hizi, ndio tunatofautisha kati ya elimu ya dini ya Kiislamu ambayo hii inatumia silabasi inayosimamiwa na serikali, na hapa tunajaribu kuasisi mfumo ambao unaweza kuziratibu madrasa zote, hasa katika mifumo yetu ile ya ufundishaji wa dini, eneo la dini moja kwa moja. Aha. Na jambo la tatu ameuliza, anasema kasikia tangazo au kaliona tangazo ambalo linatangaza nafasi za kazi na zinasema sifa anazotakiwa muombaji wa kazi asiwe na elimu ya dini. Aha. Sifikiri kama alisiwe na elimu ya dini ya Kiislamu
Yani kwamba alama alizopata mkiwa kwenye masomo ya dini yani haizingatiwi.
Hazitozingatiwa.
hazitazingatiwa. Aha. Huyu anajaribu kwenda na mfumo uliokuwa zamani ambao ndio tunajaribu kuufanyia marekebisho sasa, na alhamdulillah tumeshafikia mahali pazuri kama tunavyosema sasa. Serikali imetoa tahasusi zinazoonekana dini ipo pia. Kwa hivyo hii inatoa mwendelezo kutoka mwanzoni na hatima ya huko mbele. Kwa tunaamini baada ya hili jambo kufanyika kuanzia 2025, nikimwona mtu anatoa tangazo alafu anaondoa jambo hilo, tasema huyu anajipunja mwenyewe, kwa sababu atakuwa na tatizo, kwa sababu elimu ya dini ni mfano mzuri sana, kwa sababu ndiyo jambo linaosimamia maadili, ndio linasimamia nidhamu. Tunaweza kumpata mhasibu asiye na maadili akawa mwizi zaidi kuliko kuwa mtaalamu wa hesabu. Kwa hivyo jambo hili ni jambo la msingi nafikiri, kwa sababu huko nyuma tahasusi hizi hazikuwa sehemu ya uratibu wa mfumo wa elimu yetu, umewafanya watu wengi waone hilo jambo likiwa hivyo pengine halitakuwa na mustakabali. Lakini kuanzia sasa tunaamini hili jambo litamfanya kila mmoja aone haja ya kuingiza tahasusi ya dini kwenye eneo lake na achukue kama sehemu ya qualification ya mtu anayetaka kumwajiri, kwa sababu kazi ya masomo haya hasa ni kumtengeneza Mtanzania kuwa Mtanzania mwenye maadili mema na wasifu ule unaotakiwa na serikali yetu inshallah.
Mimi nilikuwa sijaelewa kitu kidogo pale ulipokuwa unazungumzia. Mmesema kwamba ufaulu umeongezeka, lakini pale katika ule utofauti wa asilimia kwamba labda mwaka uliopita ilikuwa asilimia ngapi na mwaka huu ni asilimia ngapi, ningeomba ikikupendeza uweze kutuwekea sawa hapo kwamba labda ufaulu umeongezeka, mwaka uliopita ilikuwa asilimia hii kwa wanafunzi hawa na mwaka huu ni asilimia hii kwa wanafunzi hawa. Lakini pia utusaidie kugusisha hapo katika baada ya serikali kufanya maboresho ya mitaala na kurasimisha somo la elimu ya dini mashuleni, hii imeleta tija gani katika kuhakikisha kwamba hili somo linaendelea kwa wanafunzi kwa ujumla?
Haya, wacha na meza mate, hebu jibu swali hilo.
Naam. Salamu alaikum. Kwenye ongezeko hizi nakala tutakupeni, lakini imetajwa vizuri kwamba tunapotaja kwenye ufaulu kuna ongezeko kutoka idadi ya wanafunzi waliopata daraja A mpaka B kwa mwaka 2023 walikuwa ni 153,703 sawa na asilimia 94.1 ya watahiniwa wote, ambao idadi ya mwaka huu inakuwa ni 163,430. Idadi hii ya watahiniwa waliopata E na yenyewe imetajwa hapo vizuri. Na ama kuhusiana na swali la tumepata, serikali imechukua jukumu la kurasimisha elimu ya dini ya Kiislamu, kwanza ni kuwashukuru wadau kwa sababu lilikuwa ni jambo la kuhitaji kupaza sauti.
Na naamini ni kazi yenu tulioifanya miaka mitatu mfululizo, tukiwaita kwenye matokeo tunatangaza, inakuwa ni hamasa na wananchi wanajua. Kwa hiyo tunachotarajia kama somo hili limeweza kusajili wanafunzi 163,000 kwa kutumia watu wa kujitolea, tutakapokuwa na watu ambao wako rasmi kwenye ajira na wanapata stahiki zao kama kawaida, idadi ya watakaojisajili wataongezeka. Kwanza atakuwa amefundishwa, kwa hiyo aliyefundishwa ni rahisi sana kusajiliwa na akafanya mtihani akafaulu. Lakini kwenye ufaulu manake na yale mafunzo atakuwa ameyapata yanamjenga kuwa mtu. Na baada ya hapo kuna taasisi zinakuja. Kwa hiyo atakuwa na uhakika wa kupata maadili, dini yake ameipata, na kile kinachotokana na kusoma kwake, kama ambavyo sote tunasoma tunatarajia ajira na kupata stahiki, basi kusoma dini hakutokuwa ni gharama kwake, badala yake itakuwa ni fursa.
Naam.
Asante. Awamu zilizopita tulikuwa tukija, mnapotoa matokeo mnasema na mikoa gani imefanya vizuri, mikoa gani haijafanya vizuri. Wakati huu ufaulu umeongezeka, tunatamani kufahamu ni mikoa gani imefanya vizuri na mingine iliyoburuza mkia.
Sawa. Kwa ajili ya kurahisisha hilo, ile jambo lote taarifa zote hizo zipo rasmi. Mtakapopata hizi karatasi, kuna majedwali hapa sikuyasoma kwa kuchelewa kupunguza muda, lakini tumeweka anwani hapo. Ukiingia tu kwenye tovuti utapata zaidi ya hilo swali, utayakuta mambo yote hayo, sio tu idadi ya mikoa, idadi ya shule, nani wa kwanza, nani wameongoza zaidi, wasichana, nani kameongoza mwenzie kati ya wasichana na wavulana. Hizo zote details zake zipo, tumeziweka. Pengine ingetuchukua muda mrefu kulieleza jambo hilo. Taarifa hizo zipo na anwani hiyo ukiingia tu, wala haikuombi password. Ukishaingia tu utafika moja kwa moja, utayapata yote haya bila wasiwasi.